Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukaribie sote kwa pamoja kwenye chaneli yetu takatifu tukufu Al Habiby Sheikh Yahya Tanzania. Ninakusomea utabiri wa mwaka 2024 kwa watu wa grupu B. Utabiri huu utawazungumzia watu wa jinsia zote, wa kike na wa kiume. Utawagusa wanaume, wake kwa wame, lakini pia utahusu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita tu. Lakini utabiri huu utatembea katika pande ya uchumi, mapenzi, mahusiano na vitu vingine visivyokuwa hivyo inshallah. Group A nilishakwisha eleza nikazungumzia, wakajifahamu na wapo ambao wanashukuru. Lakini group B wakati wenu ni sasa, wale ambao walichagua group B. Bismillahir Rahmanir Rahim. Namba moja. Okay, shukrani. Namba moja, naona unaandaliwa kwa ajili ya nafasi bora zaidi. Maana huu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita utakuwa unaandaliwa kwa ajili ya nafasi bora zaidi. Pana nafasi bora katika maisha yako ambazo unaziona. Kwa hiyo utakuwa ukiandaliwa mambo mengi ambayo utakuwa ukuta itakuwa ni maandalizi ya kuandaliwa kwa ajili ya nafasi bora zaidi. Lakini kadhalika ninaweza kuona nguvu ya umiliki wa ufalme na utajiri. Maana yake utakusanya nguvu ya kumiliki ufalme na utajiri katika mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Utakuwa unakusanya nguvu ya kumiliki ufalme lakini pia utajiri na kadhalika. Lakini pia utalipwa fadhila fulani. Pana fadhila ulimfanyia mtu ama pana wema ulimfanyia mtu na hakukulipa au hukutarajia kama utalipwa, lakini utakutana na mtu na atakurejeshea fadhila na hutoamini. Pengine ulimsaidia mtu akiwa mdogo ukamlea, ama ulimsaidia mtu fulani na hukutarajia fadhila, lakini utalipwa fadhila zako. Lakini yale ambayo yatatokea kwa mwaka 2024 kwa watu wa grupu B kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi Juni, anasema anatuambia mwalimu, anasema utafanya sana anasa au utapata pesa kwa kipato cha anasa, ni kutokana na anasa. Yaani pana njia za kianasa utazipita, hizi za kudanga au njia za ujangili, ugaidi, kupata pesa nyingi. Huenda baadhi yenu pana watu ambao watapata pesa nyingi kupitia anasa, aidha pesa za wizi au kaipiga serikali, kawaibia wananchi au kawatapeli wenzao, kawadhulumu, lakini kuna mtu atapata pesa kupitia jambo ambalo alimpendezi Mungu. Lakini pia utakuwa maarufu kwa wale wanasiasa ama wale watu wa media, waigizaji, wachekeshaji. Kama pana mtu anajihusisha na haya mambo atakwenda kuwa maarufu, na hii itaanza kujitokeza kuanzia mwezi wa tano na mwezi wa sita mwishoni. Utakuwa ni mtu ambaye ni maarufu, mwenye kufahamika. Umaarufu unakunyemelea. Lakini kadhalika Roho anasema utatimiza majukumu uliyoyakatia tamaa. Yaani pana mambo fulani, majukumu fulani ulitamania kuyabeba katika maisha yako, aidha kumhudumia mama yako, wazazi wako au ndugu zako, lakini ulikuwa huwezi kuyabeba kutokana na uwezo wako wa uchumi ni mdogo huko chini. Lakini unaambiwa kwa mwaka 2024 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita utatimiza baadhi ya majukumu makubwa ambao ulikuwa umeyakatia tamaa, ukasema mimi siwezi kabisa kutimiza, wacha niache. Kuna mwingine alitamani kumpatia mke wake gari labda zawadi, au kumpatia mume wako gari, kama mnavyoona watu wanapeana malenji, na wewe ukatamani kufanya hivyo, lakini ukasema ah, mimi bwana mimi siwezi bwana. Au ulitamani kufanya shughuli kubwa ya harusi au kufanya jambo fulani la kipekee au kufanya birthday kubwa. Kwa hiyo jambo hili utalitimiza, lakini ili jambo hili litakuwa ni miongoni mwa majukumu ambayo uliyakatia tamaa. Lakini pia utagaiwa mirasi yako. Pana baadhi yenu watapata mirasi aidha nyumba ama magari au mashamba, lakini au wale ambao wenye kesi ya mirathi basi watagaiwa na watashinda hizo kesi za kimirathi. Kesi za mirathi watazishinda. Lakini pia kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita unaomba usijiweke mbele, Usijiweke mbele kwenye kila jambo ukataka kujitanguliza tanguliza. Waache watu watangulie, watakutambulisha. Kwa sababu ni mwaka wa kutambulika na mwaka wa kujulikana. Kwa hiyo usipende kujisogeza sogeza mbele, hapana. Lakini pia matukio makubwa ya kushtukiza, hususan sherehe, harusi na wengine hata misiba ya ghafla itawakuta. Misiba ya ghafla au sherehe ya ghafla ama ajali ya ghafla, ndugu yako amepata ajali, kama ni harusi umeshtukizwa, au unaweza kama ni mwanasiasa au kama ni mtu mwenye wadhifa fulani ukashtukizwa, bana wewe kwenye shughuli fulani kubwa, wewe ndio utakuwa mgeni rasmi, wewe ndio utakuwa MC au wewe ndio utakuwa msemaji. Kwa jambo mambo makubwa yatatokea na wewe ndio utakuwa kipaumbele katika mambo makubwa ya kushtukiza. Lakini kadhalika huu utakuwa ni mwaka wa aina yake. Kivipi? Utakuwa ni mwaka wa furaha, utakuwa ni mwaka wako wa furaha ikiwa utazingatia mambo ya kimila na kijadi. Kama utazingatia mambo ya kimila na kijadi, basi utakuwa ni mwaka wako wa kifuraha, usidharau. Lakini pia unaomba usisubutu kufanya kisasi chochote katika mwaka huu wa 2024, kwani utachafua karia yako, utachafua vile watu wazifa wako, vile watu wanavyokuangalia, utajichafua. Watu wengi watakuangalia katika jicho safi, katika jicho la ukubwa, katika jicho la utukufu. Kwa hiyo usifanye kisasi chochote. Mtu akikufanyia kitu kibaya wewe kaa chini utulie. Mtu akikufanyia kitu kibaya wewe usimjibu, mwache, yeye ndo atabakia kuwa mjinga, lakini wewe utajaribia endapo utalipa kisasi chochote katika mwaka huu 2024. Lakini pia inaonekana kwamba una ulevi fulani ambao utakupata katika mwaka 2024 au unakunyemelea, na unaweza kuwa ni ulevi wa pombe ama ulevi wa zinaa au ulevi wa wanawake kama hivyo pia, au ulevi wa kula mirungi na banki. Pana ulevi utakunyemelea na utakuwa ni ngumu kuacha huu ulevi kwa upande wako. Lakini pia utafarijiwa sana na utapata kampani. Walikuwa wanatafuta kampani hizo, unamtafuta mwenza au unatafuta mtu wa kufuta machozi kwa kuegamia, basi utafarijiwa sana kati ya mwezi wa kwanza mpaka mwezi Juni, mwezi wa sita katika mwaka 2024. Lakini pia kwamba utaangalia zaidi pesa kupita chochote. Au yani inawezekana kwa wale ambao wanakuwa wametanguliza mambo ambayo hayana maana, labda juu mipira, kumshabikia msanii fulani, mambo hayo unaona kabisa 2020 na 2024 utaacha juu kumshabikia msanii, sijui kushabikia comedy, sijui kushabikia nini, utaangalia pesa zaidi. Hata kama pana mwanamke ulikuwa unambembeleza bembeleza, alafu anazingua zingua, unaweza ukamtupa chini ukaangalia pesa. Lakini pia hata kama una wanawake wawili, mmoja ni mfanyabiashara nganga na mwingine yeye mvivu anataka kupewa, utamzingatia huyu mfanyabiashara hata kama atakuwa mbaya, wewe utamzingatia hivyo hivyo. Ni mimi Al-Habibi Yahya min alladhina yasma'una al-qawla fi yaktubuna hasana. Alhamdulillah rabbil alamin.